Viongozi hao wawili wamekuwa wakihimiza kuimarika kwa ushirikiano kati ya nchi zao haswa katika masuala ya kidiplomasia, kisiasa, usalama, kilimo, miundombinu na sekta ya kidijitali, masuala ambayo Israeli imetajwa kuwa na uzoefu. Rais Felix Tshisekedi.
Vous savez qu'Israël est très développé dans beaucoup de domaines.
Mnafahamu kwamba Israeli ina maendeleo makubwa katika sekta mbalimbali.
Nous avons là beaucoup d'occasions de discuter des partenariats stratégiques et gagnant-gagnant, parce que nous tenons à l'existence d'Israël et nous tenons à la paix en Israël.
Kwa hivyo tuna fursa nyingi za kujadiliana na kushirikiana kimkakati, kwa sababu tunaithamini Israeli na tunathamini amani katika nchi ya Israeli.
Hii ikiwa ni mara ya kwanza kwa rais wa Israel Isaac Herzog kuzuru ukanda wa Afrika ya Kati na DRC kwa jumla. Alitumia ziara hii kuimarisha ushirikiano kati ya Israel na DRC. Kuhusu mzozo wa DRC na nchi ya Rwanda, rais wa Israel alikaribisha juhudi ya Marekani ya kutatua mgogoro kati ya DRC na Rwanda, akisema ingekuwa bora mataifa kuzingatia mgogoro huo badala ya kubaki kuilenga sana Israel. Freddy Tendilonge, Kinshasa, RFI Kiswahili.